Kuwafahamisha Watanzania na sio kwa Watanzania hapa nilipofika. Na leo nimemuomba Katibu Mkuu kopi kwa Waziri wa Afya, kopi kwa Waziri Mkuu, kopi kwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, kopi kwa Baraza la Tiba Asili ambao mimi ni mdau huko. Kwa hiyo ili ombi sio muhimu sana, hata kama kwangu ni kigezo muhimu sana, kwa sababu ndio dhamira hasa ya kutaka dawa yetu ambayo imesajiliwa na imepita kwenye taratibu zote iwe rasmi kwa, yani iwe mbadala wa vidonge vingine. Hiyo ndio njia madhubuti ya kutatua tatizo la VVU nchini. Kwa hiyo hilo liombi tayari limeshafika leo kwenye majira saa 3 hivi tayari limefika, nimeambiwa limeshafika kwa Katibu Mkuu. Ni matarajio yangu watayatizama ombi langu, wanaweza wakaamua kunipa nafasi hiyo. Lakini ni dawa ambayo imeshasajiliwa na kukata kibali na inafanya kazi. Nilichowaita kuwazungumza nanyi ili Watanzania wajue ni kuhusu hivi vipimo. Hivi vipimo sikuvitengeneza mimi. Ni vipimo ambavyo vinatumika kuhusu kupima HIV. Na nimewauliza maswali hapa, nilikuwa na maana moja kubwa sana. Hichi kipimo kilianza hichi, kikaja hichi, sasa hivi kipo hichi, lakini vyote vinafanya kazi, ila hichi sikioni sana. Kwa siwezi nikavizungumzia sana hivi kwa sababu sikuvitengeneza mimi, isipokuwa naonesha nilichovumbua katika hichi kipimo na kupata jawabu ambalo ndio limenifanya niambie wizara ikubali jambo hilo. Ukichukua hichi kipimo, ukikichana hichi kipimo kama hapa ninavyo. Na kisa cha kufanya hivi, kuna dada mmoja aliniona kwenye mtandao, mmoja akiwa Uingereza, mmoja akiwa hapa Gongo la Mboto. Alikuja ofisini kwangu akalia sana kutaka aweze kutoka katika hii dhima ambayo iko hapa. Yaani ukigundulika hapa una mistari miwili, kwa mujibu wa taratibu ya hichi kipimo wewe ni positive. Hichi kipimo nilichowaonesha nyie kina mstari mmoja. Sasa nini nilifanya? Nilifanya hivi, kwanza ilikuwa saa 7 usiku. Mimi huwa saa 7 naamka kawaida yangu. Nilifanya kitu kimoja hapa, nilifungua hichi kipimo. Haya mawazo yalitoka kichwani kwangu. Nikafungua hichi kipimo kama ninavyokifungua hapa. Mnakiona hichi hapa. Nikafungua na hichi kipimo. Nilitaka kutizama tofauti ya muundo na tofauti ya kilichomo ndani ni kitu gani. Ndio kisa cha kufungua hivi. Unaona? Hii ni tafiti yangu, ni mawazo yangu. Nikarudisha, nikaangalia kiwango cha ukubwa wa hii pamba kutoka hapa mpaka hapa. Nikaangalia ukubwa wa hii hapa kutoka hapa mpaka hapa, vinazidiana kama sentimita 3. Nikarudisha kama kilivyo, nikarudisha kama kilivyo, na hichi nikakirudisha kama kilivyo, nikarudisha kama kilivyo. Na hii nikatizama hii hapa ambayo siku hizi sidhani kama inatumika sana, Nikaitizama distance yake na dawa yake. Sasa nikafanya kitu kimoja ambacho ndio nataka nikifanye hapa, muone. Nadondosha maji 1, 2, 3, 4. Haya ni maji ya hichi 1, 2, 3, 4. Hapa ndio nilipojifunza ni namna gani naweza kumsaidia mtu kupoteza ile taarifa ambayo iko hapa. Nilipopata majibu ambayo hayaendani na utaratibu na aliotengeneza kipimo hichi, nikajua kuna kitu nje ya box. Ninachotakiwa kufanya ili nipate majibu niliowapa wizara ni kukata connection ya damu na mawasiliano ya kipimo kwa kutumia dawa ya 4A9 na kiungo kimoja ambao unakunywa kama chai au unatafuna kama mimi ninavyopenda kutafuna karafuu. Ukifanya hivi kila kukicha, kila baada ya siku 4, huu mstari wa kwanza unaomtambulisha mtu huyu kuwa ni positive unaendelea kupotea, unaendelea kupotea na hatimaye unakuwa hauonekani. Sasa huko nyuma nilikuwa nimeshawahi kuionyesha serikali yangu kwa barua na vielelezo namna gani virus wanaondoka kwenye damu. Wenyewe wakawa wanasema, na wataalamu wengi wanasema mwili una kawaida ya kuweka kumbukumbu au memory kadhalika. Mimi sikuwa nakubaliana na hilo jambo. Lakini hatimaye sasa baada ya kufanikiwa hivyo, hichi kuwa na majibu ambayo ni tofauti na alitengeneza kipimo, ndio nimeiomba sasa serikali, kwa kuwa kuna watu wengi wanataka kuolewa, wanataka kuoa, lakini kikwazo ni huu mstari. Nimeonyesha namna gani huu mstari unaweza ukapotea na maisha mengine yakaendelea. Hii ni nukta ya kwanza. Kwa hiyo kama kutakuwa na swali lolote utanieleza. Alafu nitaeleza kwa nini nimeweka hii maji hapa na majibu yametoka ni vipi. Nukta ya pili, nimeomba serikali kwenye barua yangu ambayo nimewaandikia, kuna dawa takriban 30 zimesajiliwa. Niombe serikali, watu hao wakianza biashara iwafutie kodi ili waweze kupanua wigo wa uzalishaji na waweze kutengeneza sehemu pana na za kisasa zaidi, ili watu waweze kunufaika na serikali baadaye ije kunufaika kwa kukusanya kodi. Hii ni nukta yangu ya pili ambayo nimeiomba serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hili jambo la pili. Lakini jambo la tatu nimeiomba serikali kupitia kwenu, nimeiomba serikali iweze kufuta leseni ya YouTube kwa watu wanaozalisha dawa au watu waliotengeneza dawa za tiba asili, ili waweze kufahamika kimataifa, waweze kutangaza kazi zao. Lengo ni ile ile, kuwajengea uwezo mzuri katika safari ya maisha yao. Nukta ya tatu ambayo mimi nimeandika katika hiyo taratibu zangu, katika maombi yangu ambayo nimewapa hizo karatasi, nukta ya tatu ni, na hii ina faida kidogo pana zaidi. Nukta ya kwanza ndio hiyo ambayo nimezungumza, kilichonipelekea kupata hilo wazo na kutengeneza na kuiomba wizara. Lakini nukta ya tatu ambayo ninapenda kuiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hivi vipimo mngeviangalia wakati majibu yanayotoka katika hivi vipimo, ili tunapomaliza nukta ya nne niwakaribishe kwa kuniuliza maswali. Kama hakuna tu tumemaliza ziara yetu. Nukta ya tatu sasa kuhusu swala la kuondoa hii leseni, lakini swala la kodi. Lakini nukta ya tatu ni kuondoa pazia. Yaani sasa hivi serikali imefanya kitu kizuri. Mtu anatengeneza dawa za asili anaweza akaiuza dawa ile hospitali.
Lakini kuondoe ile pazia, wanaozalisha dawa wawe na uwezo wa kuwapa semina madaktari au mwongozo madaktari, ili madaktari waweze kuandika tu, bwana muuzie, mpe dawa fulani, na ikiwezekana serikali inunue dawa hizi ziwape watu kama wanavyowapa watu wengine, kwa sababu dawa zimepimwa na zimethibitishiwa ni salama. Kwa hiyo hizi nukta ni muhimu sana, na ndio nimeona msingi wa mazungumzo yangu ya leo kwenu. Sasa kama kuna swali niulizeni, lakini nimeonyesha majibu yote yametoka hapa ni negative na hatukuweka damu. Kwa hiyo wazo langu la kuiomba serikali ikubaliane kuipitisha dawa ya 4A9 kuwa ni mbadala au ni njia pekee ya kupambana na HIV, kinachotakiwa ni kuondoa mahusiano ya dawa na kipimo hichi. Kwa hiyo ikiondoka kipimo hichi, biashara inakuwa imekwisha. Lakini kuna mambo yale ya kuangalia viral load, kuangalia sio masuala mengine. Ukigundulika hapa ndio unapelekwa kule. Kama hapa panakuonyesha wewe uko salama, kule huwezi kupelekwa. Kwa hiyo mantiki yangu ya mazungumzo yangu kwenu ni hayo.